Hiyo inakuwaje bana, uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaza bana, kila siku za wiki bana, wiki hii ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, na leo hii bana tuko ndani ya Malindi bana, Halal Malindi Expo. Ukiangalia bana, ni ya kwanza, ni biashara za kwanza ambayo tunakuja kupiga story, alafu ni nafasi ambayo imekuja hapa bana ya kupiga biashara, ama kuna event ambayo imekuwa tangu jana na leo, event ambayo ni ya kuonyesha biashara tofauti ambazo zinafanyika hapa Malindi. Na leo hii bana tunakuwa tunapiga story na baadhi ya wafanyabiashara. Kuna mahospitali yamekuja, kuna kampuni za Airtel, kuna kampuni za asali, kuna kampuni za benki. Tutakuwa tunapiga story mbili tatu na wao, alafu watuambie bana hizi biashara wanazifanya wapi, tunazipata wapi, alafu pia mitandao yao ya kijamii. Kama kawa bana, hii ni Shampuzy Media, alafu mkali wa kwangu ambaye yuko nyuma bana ya kamera anaitwa Mr. Tajiri Jeff. Aminia sana. Watazidi kupiga mastori kibao kwenye hii business Halal Business Expo, na hapa pia tunaona kuna baadhi ya kampuni nyingi ambazo zimeingia, na hapa kunaona kampuni
Ni kampuni ya Itel bro, niko poa lakini Itel smartphone.
Itel. Uko poa?
Niko fresh sana.
Unajisikiaje by the way kuona kuja hapa leo kwenye hii Business Expo?
Najisikia furaha sana bro, sababu ni kushirikiana katika biashara, nami ni mwanabiashara, so nimeleta biashara kabisa.
Hizi vitu havijakuwa vikifanyika sana Malindi, lakini tunaona zimeanza kufanyika na hii ni Halal ya kwanza ambayo imekuja hapo. Nadhani ni kitu ambacho kinafaa kifanyike labda maybe labda every month ama kwa siku. Nadhani kitu kizuri kinauza.
Yeah, ningependa at least hiyo inafanyika mara kwa mara, hata kama itakuwa ni mara moja kwa mwezi kama venye imefanyika sasa, kwa sababu unajua inaleta interaction, eh? Unajuana na watu wengi, lakini pia ni mahali pa kupata nini riski. So inakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa tunaambia kwamba Itel ni simu ambayo kwanza unajua Itel smartphone ni simu ambazo ni za mwananchi wa kawaida, na kulingana na hali ya uchumi wa saa hii na believe ama tuna believe kwamba Itel ndo mpango barida kabisa, unapata eh?
Okay.
So kwa wale ambao maybe wanaona hawezi afford kitu kingine kikubwa, Itel iko pale na wakava kwa kila kitu. So Itel ni kitu ambayo imekuja inaangalia mwananchi ambaye kidogo mfuko wake ni mfuko wa mwananchi. Ukiangalia hata uchumi wa sasa pia, kusema ule kweli, ni mfuko ambao unaingia kwa Itel peke yake.
Okay.
Yeah, kabisa.
Shukrani sana bana kwa muda wako bana.
Yeah, safi.
Poa, niko poa.
Ukoaje? Naona hapa kuna bidhaa tofauti, naona kuna mafuta tofauti tofauti, alafu unayauza. How do you feel about today mwanzo?
I feel very confident about my products.
Labda.
Hapa tuko na hii hamper, it goes for 2500 ikiwa hivi full na kila kitu.
Okay.
And then hapa kuna hizi scrunchies, they go for 60 shillings. Hapa tuko na shampoo, kuna shampoo ya oud na ya jojoba scent. Zinaenda na 400 bob. Alafu tuko na hair oil. Hair oil yetu ni mafuta coconut oil na olive oil plus rosemary plus other ingredients. Then here we have beauty soaps.
Okay.
These go for 300 shillings ambao we've mixed aloe vera plus black seed na some other ingredients pia. Hii here ni whitening cream. You can use it on your body, on your face if you want to become lighter, or if you have dark thighs, inner thighs kama ziko dark, you can use this to lighten.
So mimi nikitaka kwa mzungu.
Waweza na hizi hapa. Alafu hapa tuko na fitna. Hii fitna ni kama oud but in lotion form. Waweza kufanya tu hivi, kufungua, ukachukua, ukapaka, alafu waipaka tu anywhere, mahali yoyote.
Okay.
Hii yaitwa fitna. Hii ni 550. And then tuko na oud. This oud ni 250 for now. Alafu tuko na hizi fabric softener ambazo ni 400. Yatumia like ukimaliza kuosha nguo ile, ukitaka nguo yako ismell vizuri nini, unaweza kutumia. Then hapa tuko na shower gel. This shower gel tuko na rose na oud scent. Hizi pia zinaenda kwa 400 sahii kwa offer. And then tuko na hizi loofahs, hii ya kuogea mtu ukitaka kujisugua vizuri nini. Yeah. Alafu na hapa tuko na hizi tote bags. They go for 150.
Oh wow, that's nice. Where duka yenu iko wapi?
'Cause for now hatuna duka, tuko tu na Instagram ambao ni s._sharif.
Oh, S dot underscore Sharif.
S._sharif, utanipata hapo.
Okay, na labda kuna namba ya ofisi in case mtu anahitaji kuwapigia na kudeliver.
Yeah, niko nayo.
Mko Malindi ama mna deliver kila mahali?
Tuko Malindi na pia tunafanya deliveries pia kila mahali.
Namba.
Namba ni 0799 133 525 ama 0737 644 122.
Okay. Okay.
Utanipata.
Thank you so much bana, na hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Naona una mafuta mengi sana. Nitakuja hapa kwa sababu nataka niwe mzungu. So thank you so much.
Ah, sawa.
All the best in what you are doing.
Karibu. Okay, thank you.
Thank you so much.
You're welcome.
Hey, mambo.
Poa.
Bana, hapa tunapiga story na mmoja ambaye ni mwandalizi wa hii halal. By the way, tunapiga story pia tujue bana ni bidhaa gani ambao wanauza na pia leo anajisikiaje. Inakuwaje, uko poa?
Niko salama nashukuru.
Na kuona na
Bahur.
Aisha Bahur.
Sisi tuna deal na thrift abayas na thrift deshdeshi. Hizi nguo sana kila kabila wanazipenda, zinakuanga na stara. So leo tuko na offer ya inategemea ni grade gani, ni grade A ama ni grade B. Grade A tunauza 1500 na grade B tunauza 1000. Tuko na offer mpaka mwisho mwezi. Tunafanya supplies kutoka Nairobi, Malindi, Mombasa, Lamu. Ukitaka kwa bei ya wholesale pia tunapeana. Karibuni nyote.
Okay. Hii halal umeionaje leo by the way, kwa sababu ni ya kwanza kuiona hapa Malindi na tunaona turn up iko poa, watu wamekuja na watu wanaichukulia very positive. How do you feel about today na unaionaje? Na unatamani labda iwe inakuja baada labda ya kila mwezi kila mwezi. How do you feel about it?
Mimi ningesema kama vendor nimefurahi kuwa ni Halal Expo ya kwanza Malindi na the turnout was good. Watu wamekuja kwa wingi na kila vendor tunashukuru tumepata kitu kidogo ya kwenda kufurahia, na ningependa wenye wanafanya Halal Expo wafanye kila mwezi ndo ikue Malindi, pesa zinatembea, watu wanasaidiana kwenye mtandao mpya ambao ni Instagram, Facebook na TikTok. Tunasaidiana ku likes, tunapata shares. You follow me, I follow you back.
Okay, tunawapataje?
That's how you get new clientele.
Tunawapataje?
Kama wewe ni vendor, uko na Instagram page yako, TikTok yako, una login right now, unafaa kukua live throughout. Kila vendor akikuwa live, mimi nitakusaidia kutafuta wateja, nitapata wateja kwako, tutasaidiana kuuza sote.
Okay. Hii Aisha Bahur mtu anaipata wapi? Labda in case mtu anataka kufanya biashara na nyama kununua.
Kwa sasa iko Nairobi, but hapa Malindi pia tuko na nia kufungua in the next one week. Tutapatikana, bado tuko kunegotiate, tukishakubaliwa hapo mahali tutawajulisha kwenye mitandao. Sisi tunakuanga kwa mitandao kila siku, kila masaa. Tuko na mtu specific anasimamia hizi logo zetu, Instagram page yetu na TikTok yetu.
Okay. Hongera sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Thank you so much.
Thank you too.
Poa.
Waje?
Safi.
Wajisikiaje leo mwanzo?
Jisikia vizuri sana kwa hii sherehe tuliowekewa, tumefurahi kuweza na sisi kujitokeza kusambaza bidhaa yetu kama hii Swahili Honey kwa first time ndani hii ya Malindi. So tunapendekeza kwamba tutazidi yani jina kujulikana zaidi.
Naona hapa kuna asali nyingi, kuna aina nyingi za asali, kuna ndogo, kuna kubwa, kuna kubwa kubwa na kuna kubwa zaidi. Labda mnaziuzaje?
Sisi tuko na bei ya rejareja, tuko na bei ya wholesale. Ya, kuna hiyo ndogo si ya kuuza, hiyo ni tester, unampatia mtu ana test, ndo mtu anakuwa sure kwamba ni 100% Swahili Honey ni pure.
Kama hii ndogo ni ngapi? So hii ni ya test.
Hiyo ni ya test.
So itakuwa vizuri sana mimi nitatest, lakini mtu wangu wa kamera itabidi tu ameikulia kwa kamera.
Hiyo moja ni yako, naenda kutest. Yeah. Na hii hapa tunauza 300 kwa bei ya leo. Hii hapa tunauza 450. Hii hapa tunauza 750. Leo tuko na hizo ofa.
Okay, na labda mtu akitaka kuzipata ama kuzinunua, labda anawapata wapi? Dukani labda liko wapi?
Duka yetu iko hapa roundabout, ukishuka hivyo Masjid Nuru chini. Ya, niko na hizo niko na namba za simu, niko na hizo logo, mtu anapiga simu na kudirect pale niko.
Okay, nitachukua kadi
Kampuni yetu kubwa iko Nairobi, iko Tanzania. Naam.
na labda namba na labda pia mko social media, kwa mtandao wa kijamii
Ya, ziko kwa mtandao wa kijamii, mabosi wenyewe ndio wako huko juu juu kwa hizo mitandao.
wanajihitaji.
Hiyo Swahili Honey.
Na sisi tukitaka, labda kuna mtu anaangalia sasa labda anaweza itaka, anaweza kupigia simu labda, ama kuna namba ya kazi anaweza kupigia labda namba.
Ya, unaweza mpigia anytime. Namba yake ni 7 22 71 44 83. Anaitwa Mr. Safe.
Okay, Swahili Honey.
Swahili Honey.
Bana, thank you so much kwa muda wako, alafu endelee na kazi nzuri njema mnafanya.
You are welcome. Nimeongea Kiswahili kwa sababu jina yenyewe asali ni Swahili.
Au sio?
Yeah.
Uko salama?
Niko salama sana, mzuri sana.
Habari ya leo? Labda unaitwa nani?
Naitwa James Nguta na niko hapa katika expo ya leo na tunahusika na mambo ya health and nutrition.
Health and nutrition.
Yes.
Okay. Labda nyinyi mnapatikana wapi na pia hii siku ya leo unaionaje na unaichukuliaje? Hii siku umeionaje? Kwa sababu hazijakuwa zikifanyika sana hizi expo zikifanyika sana Malindi.
Lakini tunaona nafasi imekuja na you guys are here. How do you feel about that?
Kwanza tunashukuru kwa waandalizi wa hii tamasha ama hii event ambapo ni kitu ambayo kimefanyika kwa mara ya kwanza Malindi na imetufaa sana sisi wanabiashara, na endapo organizers wa hii event wataweza kuelewa vizuri sisi wanabiashara wa Malindi, basi tungeomba iweze kuwa kila mwezi ikiwezekana, kwa sababu itafaa sana na kuinua hali ya Malindi kibiashara. Ni nzuri sana, tumefurahikia, na katika biashara pia tumefurahikia, tumeweza kutangaza biashara zetu vizuri.
Okay, and where are you guys situated in Malindi?
Tuko stage mpya karibu na Gongoni Market, najiita Guardian Health Club Network, lakini tuko mkabala na Furaha Guest House.
Okay.
Yes.
Na nimeona kuna dawa nyingi sana hapa, labda unipatie faida za dawa mbili tatu maybe ambazo ziko hapa.
Aha. Kwanza tuna deal na nutrition na ukweli wa mambo wengi hatujui afya zetu vizuri, kwa sababu afya zetu zinalimbikiza uchafu sana. Tunakula maji ni machafu, hewa ni chafu na vyakula tunakula ni vichafu. Kwa hivyo uchafu wote unalimbikizana kwa tumbo. Ili viungo tofauti tofauti viweze kupata lishe mzuri ama nutrition, lazima digestive system yetu ikuwe safi.
Sure.
Na kwa sababu ya hiyo tuna hii product ambayo tunaita Sheko Phyto Fiber.
Sheko Phyto Fiber.
Hii ambayo ndio tunasema mtu yoyote yule ambaye anakula chakula, anakunywa maji, lazima atumie hii, especially ikiwa the age of 30 kuendelea. Hiyo system imefungana sana, uchafu mwingi sana. Eventually utasikia mtu ako na kidney failure, ako na cancer, ako na pressure, ako na sukari. Ni kwa sababu vile viungo havijapata lishe bora. Unakula chakula vizuri, lakini ikifika kwa tumbo haikui absorbed into the blood kwa sababu ya malimbikizi. So anapotumia hii Shake Off inachukua ule uchafu wote umegandamana miaka mingi, baada ya masaa 6, masaa 8 inaenda kumwitisha kwenda choo na atatoa uchafu na atajisikia vizuri. Kwa hivyo sachet moja ukitumia ni masaa 6, masaa 8 uipatie, itakuwa imefanya ile kazi, na utumie hivyo for at least 7 to 12 days. Utakuwa ume cleanse your digestive system, itaanza kudigest vizuri, itaanza kuabsorb vizuri. Na huwa naambia watu, kuna wakati mtu anaenda hospitalini anapewa dawa na anasema hiyo dawa haikufanya kazi. Si eti dawa haikufanya kazi, ni hiyo digestive system imezuia hiyo dawa isiweze kuingia kwa damu vizuri. Watu waweze kutumia hii Sheko Phyto Fiber.
Phyto Fiber.
Yes.
Napenda sana. Na are you guys on, maybe tunaweza wapataje? Kuna mtandao na pia labda kuna namba zenu ambao tunaweza in case mtu anataka kuwafikia.
Yes, namba zetu tunapatikana stage mpya na tuko mtandao pia tuko. Tuna run Facebook inaitwa GHCN, ambayo ni Guardian Health Club Network. Pia kwa namba zetu za simu utaweza kupata kwa 0788062629 ambapo pia ni ya WhatsApp, na pia 0790 15 29 41 ambapo pia hiyo tunaweza tumia kwa transaction kama M-Pesa.
Okay.
Yeah.
Shukran sana kwa kazi njema ambayo mnafanya. Hongera sana.
Asante sana.
Vitu ambavyo naona vitambaa. Ni vitambaa ama zinaitwaje?
Bedsheet, bedsheet, bedsheet.
Ni bedsheet.
Yeah, 7 by 6.
Uko poa lakini?
Ah, niko poa.
Labda kuna duka ambao mko na duka lenu ambao labda lina jina la hii duka ama
Ah, bado tumeanza nyumbani, tunafanya online business. Yeah, tuko Malindi and Mombasa. We do, yeah, we do delivery countrywide.
Okay, Malindi na Mombasa. Okay, nimeona hapa kuna bedsheet na pia kuna mafuta mafuta pia fulani. Labda ni spray ama ni nini hizi?
Hii ni silicone, hii ni fitna, hii mafuta nywele. Yeah, hii ni cream, hii ni sabuni, hii jalabia, mtandio, buibui. Yeah.
And where are you guys, umesema mnafanya deliveries Mombasa, Nairobi, kila mahali popote ambao unataka.
Yeah, kila mahali in Kenya, hata outside Kenya we do delivery.
Okay. Are you on social media?
Yeah.
Maybe mtu akitaka kuwafikia na wafikiaje, labda unaweza nipatia namba ambayo mtu anaweza piga na pia social media zenu.
Yeah, 0712 45 10 61 Shunu Collection. Naweza nipata kwa TikTok, Instagram.
Shunu Collection.
Yeah.
Oh, Shunu Collection.
Yeah, Shunu Collection.
Okay, and how do you feel about today, leo siku ya leo unaisikiaje? Kwa sababu hii expo ni mara ya kwanza kuja Malindi.
Yeah, inatusaidia sana kufanya marketing, ku exchange of numbers and to have more customers.
More customers.
Yeah, wanatujua 'cause a lot of them hawatujui.
Okay.
Yeah.
Thank you so much and all the best in what you're doing.
Thank you.
Thank you so much.
Yeah.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Unajihisi vipi leo?
Alhamdulillah, niko sawa na I'm very happy with this gathering and it's for my first time here in Malindi and it's very convenient. We hope we repeat it again maybe next month.
Oh, so you feel irudiwe iwe inafanywa repeat.
It's my first time and I see it's going well. It's going very well, yes.
Okay. So naona uko na vitu different, uko na bags, uko na hizi nguo, uko na
Yes, niko na hizi summer dresses, niko na, that's what my shop sells. Eh? My name is Foz. Foz Collection is my shop. It's a collection kidogo, my dear. Maybe you can come from this side.
My shop sells coated silver and golden bracelets, rings, sets za bibi harusi, which is having zircon stones coated with gold and silver, haiparari from 1 year to 5 years.
Oh wow.
Eh?
Wow, haiparari ovyo ovyo.
Yes, haiparari, anakaa vizuri sana. Like these ones, yes, rings.
Okay, kuna rings. Wow.
You see them? With the stones, eh?
Silver, gold, yeah, I can see.
Yes, and this one is the small type.
Wow.
Also, they have the same quality. Those ones are the gold one, bangles, even the children bangles. Yes, the bibi harusi sets.
Naona pia kuna watch pia.
Yes, watches for men. They're going at an offer from 35 to 32. Okay, for men.
Okay.
For ladies, is that one, the golden ones which are there? The one for the ladies. This is my logo.
Oh, this is your logo, the Force Collection.
This is, yes, Foz Collection.
Okay.
This is the flyer I'm supposed to be putting all my things in, everything.
Okay. Okay.
I'm located near Jeevanjee Hardware, Tana Street.
Okay.
Eh? And bangles also we have. That's one of my things which I sell in my shop.
Yeah, I can see. Yeah.
The other thing is my oudi, which is from Saudi Arabia, original oud. Eh? It comes in different flavors. Eh? Kuna za kupima na mizani na kuna the ones which are in these containers.
Yeah, I can see.
Eh? This goes for 1,500. It's a oud which is a mixture of different smells from Saudi, Yemen, Emirat, and Oman.
Wow.
It's very beautiful. Even you can smell it already.
Okay, yeah, sure.
Okay, this is called Fitna. Eh? If you see this logo, this is for Fitna, oud, bukhur, and perfumes for the hair and mwili and nguo. Eh? This is called the black Fitna. It has its own smell. This chupa is for only 500 as an offer. Eh?
Okay.
It's extraordinary, the smell. They come in different flavors. If you can see the way they are colored. Each color has its own smell. Umeona?
Yeah, naiona.
This oud is with mix, pure oud with misk, eh? Mixed together. This is for 1,000 shillings.
Wow.
It's an offer also. Now, this is rosemary oil, and this is 9 oils mixed. This, yes, this comes from Saudi.
Nine oils mix. Okay.
It is for hair, all the problems with hair. It deals with all of them. You take care of your hair for 4 months, the rest of the year it will take care of you. That's what I say. Eh? Perfumes, this is known perfumes. Eh? If you see them, Al-Oud, Bad Home, Hayati, all of them are going at an offer of 1,300. These are my makeups. Whatsoever makeups I have today, I have an offer of 50%. Eh? Whatsoever I sell. Summer dresses also is something I sell in my shop. They are going for 1,500. Eh? Bags also I'm selling at Foz Collection. Children clothes, men t-shirts from Turkey. They are sold for 1,000 shillings. Eh? From what at price? 1,500. They're only at 600 shillings.
Oh, 600.
Yes, from 1,500 they're going at 600 shillings.
Wow.
Eh?
Okay.
Children's pajamas also, the best quality of pajamas, they are going for only 500.
Yeah.
Newborns, big people up to 12 years old, big children, sorry. It goes also for 1,000 shillings. Best quality, best material.
Okay, umesema Instagram ni Force Collection 1.
Yes, Foz Collection 1.
Okay.
With my Snapchat, it's Foz Collection FC.
FC, okay.
And I have the quality perfumes, Oud and Fitna. What I say is quality is better than quantity.
Okay, wow.
Best prices and the best quality.
Umesema unapatikana Jeevanjee? Around?
Patikana Tana Street, opposite to Jeevanjee Hardware.
Hapo Jeevanjee. And maybe your calling number in case mtu angetaka kupiga simu.
Yes. Yes, it's 0707976957.
Okay.
That's my kazi number, my job number. Karibuni all. I'm very thankful, thankful.
Thank you so much for the good work. Thank you so much for the Uendelee, wewe unaitwa nani?
Iti. Mi naitwa Khadija kutoka Mumtaz Bakery.
Kutoka?
Mumtaz Bakery.
Okay, labda nyinyi Mumtaz mko wapi na mko based wapi na mnapatikanaje?
Si tunapatikana Malindi, Mombasa Road, karibu na Shukran Cave.
Kuna namba ambayo tunaweza wapigia mtu akitaka kukula hizi keki ama kuwekewa keki?
Ya namba yetu ya simu ni 0700516810.
Okay. Umesema mnapatikana wapi?
Tunapatikana Mombasa Road, karibu na Shukran Cave.
Labda shukrani.
Yeah.
Okay, na leo unajisikiaje leo?
Leo niko poa, nashukuru. Biashara tunang'ang'ana, iko sawa.
Uko sawa? Aha.
Wateja wanakuja wakienda, tuna interact nao vizuri. Biashara iko poa, tunashukuru.
Habari ya leo?
Nzuri, habari yako?
Niko salama sana. Unajisikiaje siku ya leo kwenye hii Halal Expo?
Twashukuru, twafurahia.
Tumeiona ni mara ya kwanza kuja hapa hii expo na tumeona pia mmeleta bidhaa zenu hapa. Labda bidhaa zenu ni gani ambazo unaweza mmezileta hapa mnauza?
Tuko na bidhaa nyingi sana, side ya cake, side ya salt things, pizza, sambusa, tuko na kahawa chungu, Nescafe, Babu Kachri, mabuyu, honeycomb, basbusa, many things.
Okay.
Yeah.
And where are you guys located?
We are located at Mtangani, next to Maimi.
Mtangani. Next to my meat.
Yes.
Okay, labda na mtu akitaka kuwafikia anawafikiaje? Maybe there's a social media and you actually your calling number.
Yes. We have Instagram. Yes, we have calling number.
Instagram?
We have Instagram. Our Instagram is Warm Delights.
Warm Delights, warm underscore delights.
Yes. Yes.
Facebook and WhatsApp.
Facebook also Warm Delights. WhatsApp number 0724 332222.
Okay, so mtu akihitaji na maybe a WhatsApp.
Anapiga namba hii, yes, or WhatsApp.
You call or WhatsApp, unaweza piga pia.
You can do both.
Okay, but nimesema mnapatikana Mtangani.
Yes, next to Maimi Shule.
And cakes ambazo mnazitengeneza, kuna cake ni hizi, that's the idea of the cakes ama pia birthday.
No, birthday cakes, wedding cakes, everything you want. Baby shower, engagements.
Na hii ni expo, umeona watu wamekuja na ni mara ya kwanza by the way kuiona Malindi.
Yes.
Do you think kunafaa zihitajike zikuje maybe every monthly, monthly, monthly? Do you think zinasaidia?
Yes. Please, we would appreciate that.
Okay.
Every month it'll be good.
Any message to your customers? What do you think?
We are very happy for the support. So thankful, everyone.
Yeah, okay, thank you so much for what you're doing, for the good work you're doing. Thank you so much. Tuta visit you Warm Delight.
Asante. Yes, please. Asante sana. We appreciate.
Okay, thank you. Habari ya leo?
Nzuri.
You good?
I'm good.
Labda nimeona hapa kuna bidhaa ambao unaziuza hapa. How are you guys? Ni nini na nini ambao mnauza hapa?
Hapa sisi tuna specialize with kids from newborn mpaka 15 years, girls and boys.
By the way, nikiangalia hii karatasi yako naona kuna dresses, shoes, press cups, socks, baby carriers, bottle bank, shawls, ni?
Kuna offer.
Inaitwaje hii?
Shawls.
Oh, shawls. Shawls ni nini by the way?
Shawls ni zile za kumfunika mtoto.
Oh, ndio hizo cheki. Bottles, kuna gift pack.
Wrappers, bottles zile kule, kuna hizo sets za bottle, rompers, kuna baby bags, baby carrier. Tuko na school bags.
Okay.
School bags.
Yeah, I can see. And labda how are you guys, mnapatikana wapi na in case mtu angetaka kuja kuwatafuta na wapata?
Tunapatikana Barani, opposite to Music Land.
Opposite to Music Land.
Yeah, hiyo Jamhuri Street.
Mnapatikana kwa social media zenu, mnapatikana kama nani?
Yeah, TikTok tuko na page yetu, Instagram, Facebook, cutebaby_collection.
Or kitbaby_collection.
Collection ya TikTok.
Any number ambao ungetaka kuwapigia in case unataka?
0706 335252.
How do you feel about today?
I'm happy, alhamdulillah.
Unadhani hii expo inadhani ungetaka ifanyike maybe monthly ama monthly?
Monthly, monthly, yeah.
You love it?
Very.
Okay, thank you so much for the good work you're doing, guys.
Most welcome.
Thank you so much. Mambo?
Hakuna sauti, poa tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Salha.
Hai.
We are both Salha.
Unaweza simama hapo.
Msimame, okay? Hapa kuna ni ya Bliss ambayo tuko na shampoos, tuna conditioner hii. Hii ni body lotion, this is a hair lotion, this is hair oil, hair treatment and body cream.
Okay.
Okay? Zote zina functions zake hii. Kutoka kuosha nywele unatia conditioner, kuna hii body lotion, hii kuna mafuta na each 200 shillings. This is 400. This is 200 each.
Na pia naona pia kuna.
Yeah, hapa tuna kando. This is Bliss and this is kando, it's backside. Yeah, tuna cookies, sponge cakes, chocolate cakes, tunafanya za wedding cakes.
And where are you guys located?
In Masjid Juma, opposite what? Malindi Tourist Market, opposite, just here around.
Where can we find you on your social media and your calling number?
Instagram, IG, yeah.
Instagram mnajitaja?
Backside na Bliss. Upande wa nini ni backside.
Na namba ambayo mtu anaweza taka kupiga labda na
0722 0722 442237.
37.
Yeah.
Okay, thank you. How do you feel about today by the way? Hii expo how do you feel about it?
Today, ay, mashallah, it's very nice, wallahi.
Ungetaka ifanyike labda monthly maybe?
Exactly. Every month, inshallah.
And you enjoy.
Yeah, very much.
So thank you so much for the good work you're doing there.
You're welcome, dear. You're welcome.
So let me have your.
Poa, niko poa.
Unajisikiaje leo? Hapa naona una bidhaa tofauti tofauti ambazo unauza. Labda ni nini na nini ambao unauza leo?
Sahii tuko na viatu, tuko na kanzu, cover za simu, earring, socks nini, miswala, tuko na makeup, mitandio, yeah, na ud.
Okay. Na nyinyi labda mnapatikana wapi in case mtu anataka kuja kwa duka yenu?
Tuko opposite totally, Mumtaz Bakery first floor, Malindi, nearby Shukurani Cafe.
Okay, na labda your calling number?
Tuko nayo pia, unaweza like page, ukatufuata Instagram. Hapa tuko nayo ambayo hatuwezi kosekana. Hapo ni 07 87 235 444. Kuna nyingine pia 0791 170 104.
On social media mnajiita nani? Kwa Facebook na Instagram?
Queen Star Fashion Store.
Queen Star Fashion Show.
Alhamdulillah, twashukuru, twashukuru, alhamdulillah.
Unajisikiaje leo? Naona hapa kuna bidhaa nzuri sana, labda ni nini na nini ambayo mnaziuza hapa labda?
Karibuni, karibuni tena wapenzi wateja, tunauza vipodozi, vitu vya wanawake, mavazi, maperfume, everything that deals with ladies mainly.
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 Oh, mainly ladies.
But as Ramadhan tuko na nguo za watoto tunaleta pia, tunaleta maperfume za male, viatu, mabuibui, everything.
Okay.
Yeah.
And where are you guys located in Malindi?
We are located next to Tawakal, Tawakal office, next to Bata, first floor.
Okay. Okay.
Yeah.
Labda on social media, where can you get you guys and your calling number?
Okay, I'm on TikTok at Khad's Collection and my Insta page, Khad's Collection.
Okay, labda namba tunaweza piga ni gani?
Yeah, 0721 449585.
Okay.
Khadija Salim Batef.
Okay, thank you so much for the good work you guys are doing.
You are welcome, welcome.
Thank you so much.
Karibuni tena.
Tutakuja kutembea pia dukani.
Inshallah tuko pamoja.
Eh, yanukia vizuri sana hiyo. Thank you so much. Tunazidi kupiga mastori kibao na wale ambao wamekuja leo kwenye hii biashara ya halal, na pia naona hapa pia kuna Star Specialist na pia kuna mmoja msimamizi wa Star. Inakuwaje bro?
Sawa, poa sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Nakuona leo kwenye hii halal, by the way, nimeona mmekuja pamoja na kampuni yenu by the way. Leo mnajisikiaje?
Nasikia vizuri sana. Ya hii halal inafanya kampuni mingi inajulikana. Mimi kama Steven Adira ni daktari pale Star Hospital na pia ni hospital administrator. Tumeleta hospitali yetu hapa at least tuoneshe what we offer to the community.
Okay.
Yeah.
So unajisikiaje? Nadhani labda hii expo ni kitu ambayo inafaa kufanyika maybe monthly, kwa sababu unaona labda imeleta faida labda.
Yeah. To me, I prefer ifanywe every month so that all the small business people will expand, at least Malindi people and outside wajue Malindi can offer a lot of things.
Yeah, sure.
So yeah, sure.
Najua ni hospitali kubwa ina vitu vingi sana ambayo ina offer. Labda ututajie vitu mbili tatu ambao labda Star ina offer.
Sasa specialist tuko na outpatient department, tuko na inpatient department, and also tuko na specialist clinics. Maybe to mention them, there are many. First, we have physician clinic, Monday to Friday. We have physiotherapy, we have psychotherapy and psychology services. We have gyne and obstetric always. And the most thing that maybe we are different from other hospital, we are offering laparoscopy surgeries, which is now the new technology. What I mean by laparoscopy surgeries, we do surgeries with cameras, we operate with cameras. We also offer laser surgeries. When you have kidney stones, bladder stones, we remove them via the camera. That is the latest surgeries that we are doing. Yeah.
Maybe location ya Star iko wapi?
So location ile exactly, tuko kwa highway ya Lamu Malindi Road, opposite the police station, the central police station, near the, not Rubis, Shell, sorry, yeah, just opposite ukuta ya Shell, ukiteremka chini utapata Star Specialist.
Lamu Malindi Road. Oh, Shell.
We are mostly known of morchari. We are the only private hospital that have a private morchari, but also we have a big hospital there that provide all such services.
Okay.
Yeah.
I'm fine.
Leo naona hapa mmekuja kwenye hii Halal Business Expo.
Yes.
Labda ni kitu gani ambao ni biashara gani ambayo mna offer?
Niko na varieties of things. Na deal na makeup, na deal na abaya hizi mabuibui zetu, na deal na mitandio, na deal na jewelries. I have a lot of things. Viatu, handbags. Yeah.
And how do you feel about this Halal Expo? Unajisikiaje? Nadhani ni kitu ambacho kinafaa kufanyika maybe monthly.
Yes, this thing should happen monthly kwa sababu it's our first time and I think it's the best experience.
Okay.
Yeah.
So where are you guys located?
Tuko opposite My Way Restaurant next to Najaba Nursery School.
Are you on social media?
Yes, as Ryan Beauty Collection on TikTok, on Instagram as Ryan Beauty Collection too.
Do you have a number maybe we can call in case mtu anataka kuja?
Yes, we do have 0791 424 773.
Tutajie. Okay. Thank you so much and congratulations for the good work you guys are doing. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you.
Tutavisit duka yenu pia.
Thank you so much.
So thank you so much.
Thanks.
Wow.
I appreciate.
Thank you. No?
Ryan Beauty Collection hapa. Niko na big offer hapa. Viatu offer nilikuwa nikiuza 25 mpaka saa hii ni 18.
So 18.
18. Hii ilikuwa nikiuza 35 mpaka saa hii ni 2. Unaona eh? Handbag kama hii nilikuwa nikiuza 25, saa hii ni 15.
Okay.
Kwa hiyo nina big sale hapa. Handbag kama hii nilikuwa nikiuza na 38, saa hii ni 25. Karibuni.
Wow, so ni yetu Iriani bado, si ndio?
Ni Rayyan hapa.
Oh, Rayyan.
Oh, the same.
Yeah, sote ni Rayyan. My mother.
Oh, wow.
Yeah.
Thank you so much, man.
Okay, karibuni.
Tutakuja tunapromote, tutatembea duka yenu hii tunaweka kwa TV so na pia watu wa Malindi kuna watu bado wazidi kupiga mastori kibao, na ukiangalia hapa kuna maunga bana, kuna unga wa dola, kuna mandazi, kuna mahamri si mandazi, kuna mahamri na chapati, si ndio?
Unanipromote nini sasa? Oh.
Mahamri na chapati.
Samahani, kuna mafuta pia na kuna bidhaa nyingi ambazo zimekuja hapa. Inakuwaje mama?
Tumekuja hapa ku display unga yetu. Hatuuzi, lakini tumeweka tu kama display, alafu tumefanya chapati na mahamri, tunaonyesha tu watu, tunaonyesha watu jinsi ya unga wetu utamu wake uko vipi, pamoja na
Leo watu wengi wameonja sana mahamri na pia chapati kwa sababu unga nadhani unga uko sawa. Pia mimi ni mko moja ambao nimekula kama mawili hivi.
unga wetu uko sawa, si ati ni mapishi, unga wenyewe ndio uko sawa pamoja na mafuta yetu.
Najua unga wa dola ama kampuni ya dola iko kila mahali, lakini hapa Malindi labda nyinyi tunawapata wapi?
Hapa Malindi unatupata tu karibu opposite Imarika, ndio unatupata hapo.
Okay, leo unajisikiaje leo?
Tuko na depot. Leo najisikia vizuri sana.
Umepikia watu, watu wamefurahia, watu wamekuambia, watu wame...
Nimepikia watu na kuna wengine pia nimewafundisha, wengi walikuwa hawajui kupika chapati, lakini wameniambia niwafundishe na nikawafundisha. Chapati zetu tunatengeneza tu na maji baridi tu, hatuweki maji moto, tunaweka maji baridi peke yake.
Maji baridi. Na kazi, kwa kazi nzuri ambayo mnafanya na shukrani sana na chapata mahamri ambayo unapika yako sawa. Shukrani sana, mimi nimekuwa mmoja ambayo nimeonja.
Asante sana, asante sana,
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya.
asante sana.
Asante. Tukwambie unga wa dola, mafuta ni ya dola, unga ni wa dola.
Hii ni chapati yetu.
So thank you so much. Unaona? Ya, chapati ziko sawa. So mtu wa kamera inabidi tu utakula baadaye ama ukule tu na macho kwa sababu kazi haikuruhusu. Asante mama, shukrani sana.
Niko poa.
Leo unajisikiaje? Nimeona umekuja hapa kujionea biashara.
Nasikia vizuri. Hata nilikuwa sijui ni mambo ya jana na brother yangu, nikasema acha nifike.
So umeona bidhaa, ni kitu gani ambacho kimekupendeza leo?
Bado nachagua chagua, ndo naanza kuingia.
Umeonja chapati za dola?
Bado.
Inabidi upite pale kwa dola uonje moja.
Kwa kuwa umepata.
Nishapata hii ni yangu, siwezi kupa.
Sawa.
Acha nipige story mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Poa.
Leo unajisikiaje? Umeona umekuja hapa kujionea bidhaa. Kuna kitu kimekufurahisha leo?
Vitu vimenifurahisha kama perfumes, clips za nywele.
Kama nini leo?
So far nimepita side hii, sijafika hii side.
Hujafika ile side.
Aha.
Naona pia una mfuko mzuri sana. Sidhani sijui ama umechukua leo ama umechukua leo. Naona si leo.
Thank you. Sijachukua leo.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Mbona hujafurahia ama unataka chapati ndio ufurahi?
Ah ah.
Unajisikiaje leo? Kuna kitu kimekufurahisha leo?
Yeah.
Nini?
Mitandio na vitu vingine tu vizuri vizuri.
Okay, wewe nini imefurahisha by the way? Umesema nini imefurahisha?
Ah, mimi
Yeah.
hizo mitandio, chakula. Chakula sijafika lakini nimepita. Hapa kuna udi, kuna perfumes, kuna jua zile vitu vya